أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kuwapeni mkono wa furaha na mkono wa baraka na mkono wa izza na mkono wa mafanikio na mkono wa tawfik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyote mashia wa hapa Tanzania na mashia wote katika bara letu tukufu la Afrika na mashia wote duniani, lakini na Waislamu wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Na vile vile tunapenda kutoa mikono yetu ya kheri na mkono wetu wa furaha kwa marajii wetu wote wakubwa, hususan Ayatullah al-Udhma As-Sayyid As-Sistani hafidhahu al-Maula, lakini vile vile mkono wa kheri na baraka kwa kiongozi wetu wa Waislamu duniani, waliyu amri al-muslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahu al-Maula wa ra'a, kwa munasaba huu mkubwa, munasaba wa Eidul Ghadir, munasaba wa kuteuliwa rasmi na kutangazwa rasmi mwezi 18 mfungo 3 Dhulhijja mwaka wa 10 wa Hijiria, alipotangazwa rasmi Amirul Mu'minin Ali kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad, kama khalifa baada ya Mtume Muhammad, kama msimamizi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya pongezi hizo, napenda tuanze mazungumzo yetu ya leo katika munasaba huu, kwanza kwa kutabaruk na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: ewe Mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako, na kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalata, basi wewe hujafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maneno haya na aya hii ni katika aya zilizoshuka kuhusiana na munasaba huu, munasaba wa kutawalishwa rasmi na kutangazwa rasmi Ali ibn Abi Talib kama kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa sababu ya uzito wa tukio lenyewe, Mungu akamwambia Mtume, wallahu yaasimuka minan nas. Huenda Mtume ukawa na wasiwasi, je, watu watanchukulia vipi? Je, kweli nitaeleweka? Leo nataka kuondoka duniani, namtangaza mtoto wa ndugu yangu, namtangaza ndugu yangu kama ndio atakayerithi kiti changu. Je, hili halitoleta mgawanyiko kati ya masahaba wangu? Mungu anamwambia wallahu yaasimuka minan nas. Hilo usiwe na shaka na hilo, usiwe na wasiwasi na hilo, Mungu anakulinda. Na ndiyo maana unwani yangu ya maudhui yangu nimeiita adhamatul wilaya, uzito wa jambo la wilaya, uzito wa jambo la utawala baada ya Mtume Muhammad, uzito wa jambo la usimamizi wa dini baada ya Mtume, adhamatul wilaya. Mungu anamwambia Mtume, wa illam taf'al fama ballaghta risalata, kama hukwenda kutangaza kwamba nani kiongozi baada ya wewe kuondoka duniani, fama ballaghta risalata, hukufikisha ujumbe. Alafu usiwe na shaka, wallahu yaasimuka minan nas. Na kama tulivyosema zaidi ya munasaba mmoja kwamba baada ya tukio hilo Mtume hakuishi zaidi ya miezi mitatu, aliondoka duniani. Ina maana Mungu anamwambia Mtume lazima ukayaseme, ufikishe. Anamwambia wakati huo dini imekusha kamilika, swala tayari imekushwa funzwa. As-salatu imaduddin faman tarakaha faman aqamaha faqad aqama ad-din. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Yoyote mwenye kuisimamisha swala hakika amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na yoyote mwenye kuiacha swala basi atambue kwamba ameivunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala tayari imekushafunzwa, na funga nayo tayari imekushafunzwa. Asaumu junnatun minan nar, funga ni kinga ya moto. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo masala ya funga tayari, na masala ya hija nayo, khudhu anni manasikakum, ibada yenu ichukueni kutoka kwangu. Ni kuonyesha uzito adhamatul wilaya, ukubwa na uzito wa jambo la wilaya. Na kwa sababu ya uzito wa wilaya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, alipoazimia kufanya hija, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alipoazimia kufanya hija yake ya mwisho, aliwahimiza watu wanaoishi vijiji vya jirani, ili waongozane naye, asende kwenye hija hiyo peke yake. Riwaya zinatuambia waliotoka na Mtume Muhammad Madina wakaenda Maka kuhiji hija hii ya mwisho walikuwa 124,000. Kwa nini Mtume ahimize? Bisababi adhamatil wilaya, kwa sababu ya uzito wa jambo la wilaya, kwa sababu ya uzito wa jambo la qiyada, jambo la uongozi, kwa sababu ya uzito wa jambo la usimamizi wa dini. 124,000. Ama walioisikiliza khutba ya Mtume Muhammad, la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu wapendwa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokusanyika kwenye mawanda na kwenye uwanja wa Ghadir, tarikhi inasema ni mahala jua lilikuwa ni kali mno, huwezi ukasimama. Masahaba walikuwa wakikata mikono ya kanzu zao wakijifunga chini ya miguu ili waweze kuhimili ukali wa jua lililokuwa linawaka kipindi hicho.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masahaba wakalazimishwa wasimame hapo, waliotangulia wakaambiwa warudi. Mtume akatengenezewa mimbari ya kuweza kusimama iliyotengenezwa kwa miti ya midauhat, miti ina miba mirefu namna hii, yote kwa sababu ya uzito wa wilaya. Maulatuna Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, baada ya kutambua uzito wa wilaya na umuhimu wa wilaya. Kwa nini huu uzito wa wilaya? Na hii ndiyo pointi muhimu. Limadha adhamatul wilaya? Kwa nini wilaya ni jambo zito? Kwa nini qiyada ni jambo zito? Kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa sababu wilaya ndiyo nidhamun lilmilla, ndiyo nidhamu ya dini. Kwa sababu wilaya ndiyo nidhamu ya milla, ndiyo nidhamu ya dini. Ikikosekana wilaya, tusubirie faudha, tusubirie fujo katika dini. Ukikosekana usimamizi, tusubirie ovyo ovyo katika dini. Ukikosekana uongozi, tusubirie kufeli katika dini. Maulatuna Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anasemaje katika hutuba yake? Wa ta'atuna nidhamun lilmilla, kuwatii ahlul bait, kuwasikiliza ahlul bait ndiyo nidhamu, ndiyo taratibu ya huu Uislamu kubakia salama salmini. Wilaya ikikosekana, qiyada ikikosekana, uongozi ukikosekana, tarajieni faudha katika ulimwengu wa Kiislamu. Wa ta'atuna nidhamun lilmilla. Na ndiyo hapa utakapoona Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na matatizo yote aliyokuwa nayo na hofu zote alizokuwa nazo, alisimama akaitangaza wilaya na akatangaza qiyada pamoja na upinzani mkubwa uliokuwepo. Wa ta'atuna nidhamun lilmillah. Allah Allah fi nadhmi umurikum, maneno ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Hala hala fi nadhmi umurikum, mambo yenu yawe yamepangiliwa, muwe mna utaratibu katika mambo yenu. Ndugu zangu, katika faida ya nidhamu ya wilaya ni hii dini, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kuondoka duniani alimchagua mtu wa kurithi kiti chake, na mtu yule baada ya yeye kuondoka duniani kukawa na mwingine wa kumrithi. Silsila hiyo ikaendelea mpaka maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Hii ina maana ya kwamba miaka isiyopungua 200, karne mbili, wafuasi wa Ahlul Bait, Shi'atu Ali Muhammad, wanachukua mafunzo yao kwa kupitia Ahlul Bait mpaka kwa Mtume Muhammad. Nidhamu hii ikikosekana, tarajia madhehebu nyingi. Nidhamu hii ikikosekana, tarajia makundi mengi. Nidhamu hii ikikosekana, tarajia udhaifu wa dini ya Uislamu. Na udhaifu mnaouona leo ulimwenguni wa Waislamu ni kwa sababu ya kukosekana nidhamu ya wilaya. Na ndiyo maana leo Waislamu hawana msemaji wao ni nani? Kila mmoja ni msemaji. Na Waswahili wamekusha sema, vijogoo vinapokuwa vingi mjini, tarajia alfajiri haiwezi kuwa na wakati mmoja, kwa sababu kijogoo cha Kigogo ya kati kitaweka saa 9, kijogoo cha Kigogo ya Mbuyuni kitaweka saa 9:30, kijogoo cha Kigogo ya mwisho kitawika saa 10. Vijogoo hivi watu wa Kigogo hawatojua, je, salatul fajri ni saa 11:30 au ni saa 11 dakika 20? Yuko bwana mmoja alikuwa ni mwalimu, ni ustadhi wa msikiti. Ustadhi huyu, angalia vijogoo vikiwa vingi, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kijogoo hiki kikaulizwa, ni nini hukumu ya kupiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno Colgate mchana wa Ramadhani? Kijogoo hiki kikasema ni haramu. Kwa nini? Akasema kwa sababu ukipiga mswaki na dawa ile harufu inabakia mdomoni. Angalia vijogoo hivyo. Kijogoo imamu wa msikiti ameulizwa fatwa ya kupiga mswaki kwa dawa mchana wa Ramadhani, fatwa yake inasemaje? Fatwa yake ni haramu. Sasa nenda kamuulize waliyu amri lmuslimin Alimamu Lkhamenei, nenda kamuulize Agha Sistani, wao wanasemaje? Wao wanasema kupiga mswaki kwa dawa ndani ya mwezi wa Ramadhani, muda wa kuwa dawa hautoimeza, ni halali. Sasa tushike ya hiki kijogoo cha Kigogo Au tushike maneno ya Sistani na Khamenei? Vijogoo vinapokuwa wengi. Sababu ni nini? Ni kukosekana nidhamu ya wilaya, nidhamu ya uongozi. Nani mtoa fatwa? Leo tumeingia kwenye tatizo duniani, tufunge na mwezi wa wapi? Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, angalia Waislamu wanavyovutana. Je, tufunge na mwezi wa hapa hapa Tanzania au tufunge na mwezi wa Saudi Arabia? Na hapa Tanzania nani wa kututangazia mwezi? Ni Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana au la? Ni mashekhe tofauti walioko Tanzania ndio watutangazie mwezi wa kufunga na kufungua. Nani wa kututangazia? Nyote hapa ni mashuhada, mmeona kwa macho yenu mawili. Mufti wa Tanzania hajatangaza mwezi, kuna vijogoo vimetoka na gari vinatangaza Idi ni kesho, na mufti hajasema. Kwa nini? Kwa sababu ya nidhamul wilaya, nidhamu ya utawala. Nidhamu. Lakini jambo jingine, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jambo jingine muhimu, hivi hatuhitaji sisi wa kutuunganisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu hivi pasi na mtu akukuunganisha. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo aliyekuwa akituunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Mungu anawataka masahaba wa Mtume wanapokosea wende wakamwambie Mtume awaunganishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wakubaliwe toba zao. Watoto wa Yaqub walipomtia ndugu yao kisimani, jambo lilipogundulika, hawakunyanyua mikono wakamwambia Mungu tusamehe madhambi yetu. Walikwenda kwa baba yao Yaqub wakamwambia, baba, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wao wanaweza kumuomba Mungu msamaha. Aina babullah alladhi minhu yu'ta, aina wajhu Allah alladhi yatawajjahu minhu al-awliya. Kwa hiyo alikuwa mtume ndio kiunganishi, na baada yake maimamu na makhalifa 12 wa mtume ndio walikuwa viunganishi wa kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kipindi cha ghaiba ndogo, ghaibatu sughra ya al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, walikuwa ni masufara wanne ndio wanatuunganisha na al-Imam al-Hujja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi cha ghaiba kubwa, Anayetuunganisha na al-Imamu al-Hujja ni waliyu amri al-muslimin hafidhahu al-Maula wa raa. Na tusipomtambua waliyu amri al-muslimin, tusipomjua kiongozi wetu wa Waislamu, tutakapojitia kamnazo tukajionyesha ni umma ambao hauna kiongozi, una viongozi, tujue misafara ya kufeli tumekusha ianza. Naomba rudie tena hapa. Tutakapojitia kamnazo tukajionyesha ni mashia tuna viongozi, sio tuna kiongozi, tujue ni mashia fashila, ni mashia waliofeli. Ahsant. Kwa sababu historia ya Uislamu hauna viongozi, historia ya Uislamu una kiongozi. Na ndiyo maana baada ya Mtume Muhammad wamekuja makhulafa. Haikutokea zama Waislamu walikuwa na makhalifa wawili, zama hizo hazijawahi kutokea, wala haijawahi kutokea zama hija imeendeshwa ni makhalifa wawili wa Mtume. Hija ikiendeshwa ni khalifa mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tukijitia kamnazo, tukajitia hatuielewi wilaya, hatuifahamu wilaya, tujue silsila ya kufeli imekusha kutuandama. Na ndiyo maana kwenye fiqhi tuna tofauti ya kazi za maraji na kazi ya wali na kazi ya kiongozi. Maraji kazi zao ni fatwa. Kiongozi kazi yake ni kusimamia umma na kuongoza umma na kuelekeza umma. Na hatuna dunia ya leo isipokuwa ni al-Imamu al-Khamenei hafidhahu Allahu wa ra'ah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika riwaya maarufu na mashuhur, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba wake, ana wa Aliyu abawa hadhihi al-umma, mimi na Ali ndiyo baba wa umma huu. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa baba wa Waislamu, na baada ya Mtume kuondoka duniani Ali alikuwa baba wa Waislamu. Na ndiyo maana masahaba wote wa Mtume Muhammad walipokuwa wakipata ishkal, wakitatizika katika mambo, wakirudi kwa nani? Kwa baba yao ambaye ni nani? Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo maana katika tarikh, nenda kaisome tarikh, nenda mashariki, nenda magharibi, huwezi kupata mahala kwamba baba huyu kuna siku alipata ishkal, tatizo la kifikhi la kiilmu, akenda kwa mmoja katika masahaba kutaka amwelezee. Hiyo haijawahi kutokea.
صدقوا الصلاة.
Ihtiyaju lkulli ilayhi wastighnauhu anil kull dalilun ala annahu imamu lkulli fil kull.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Haya ni maneno ya mwanawachuoni mkubwa mwanzilishi wa fani ya Arud, Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, anamzungumza Ali Kwamba watu wote walimuhitajia Ali, na Ali kutomuhitajia yoyote ni dalili ya kwamba ni kiongozi wa watu wote kwenye mambo yote. Je, kipindi hiki umma huu hauhitajii baba? Kwa sababu ya kukosekana baba, kwa sababu ya umma wa Kiislamu na umma wa Kishia kujifanya hamnazo, hawana baba, wana mababa, tatizo la kufeli ndio umeliona kwenye jamii ya Mashia na kwenye jamii ya Waislamu. Na ukitaka nikueleze failure ya Mashia ni nyingi mno. Man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhirata fa alayhi. Mwenye kutaka dunia lazima awe na education, lazima awe na knowledge, lazima awe na ilmu. Mashia wana shule ngapi za primary hapa Dar es Salaam? Sio nyingi, Sheikh. Mashia, sitaki nizungumze habari ya Waislamu, lakini Mashia Ithna Ashari Dar es Salaam wana shule ngapi? Wallahi hazizidi idadi ya vidole vitano. Sitaki kusema vidole vitatu. Sasa watu ambao hawana primary school, hao watu wamefeli hawajafeli? Sikuambii secondary. Mashia Dar es Salaam wana sekondari ngapi? Wamefeli hawajafeli? You know why wamefeli? Kwa sababu ya nidhamu wilaya imekosekana katika jamii yao. Natumia lugha ngumu leo. Wamejifanya kamnazo, wao wana viongozi, hawana kiongozi. Sitaki nikuambie vyuo vikuu. Sisi Mashia ni aghna almadhhab, aghna almadhhab fi Tanzania. Hakuna madhhab tajiri hapa Tanzania kama sisi Mashia. We have money. Money is not a problem in our community. Naomba salawatu. Hatuna problem ya fedha, tuna problem ya vitu vingine. We have a problem about wilaya. This is our problem. Mushkeli wetu hatuna wilaya, hatuitambui wilaya, tumejitia kamnazo, hatuna wilaya. Naomba nisome ibara moja hapa na nisichukue muda wenu, na kitabu hapa cha mwanawachuoni mkubwa Sheikh Malik Mustafa Wahabi Al-Amili, ana kitabu chake anakiita Ittifaqul Kalima baina ulamai al-umma ala wilayati al-faqih al-amma shuhudun wa shawahid, ukurasa wa 11. Mujtahidi huyo anasema hivi: sayatabayanu insha Allahu ta'ala anna wilayata al-faqih mas'alatun muttafaqun 'alayha baina al-ulama wa in ikhtalafu fi ba'd at-tafasil al-mushari ilayha sabiqan wa anna man yadda'i ikhtilafa al-ulama fiha. Naomba mnipe masikio mawili hapa, mnipe masikio. Wa anna man yadda'i ikhtilafa al-ulama fiha mutawahimun lam yadhuq min ta'ami al-fiqhi shay'a hasba ta'biri sahibi al-jawahir. Sisi ni watu wa wilaya, na ndiyo maana leo tunaizungumza wilaya. Sheikh Malik Wahabi anasema yoyote mwenye kudai kwamba eti mashia wamekhtalifiana kwenye jambo la wilaya, huyo anabeba dhana na hajaionja fiqhi, haijui fiqhi. Yoyote anayedai kwamba mashia hawana kiongozi, wana viongozi, Wana gurupu la watu linawaongoza. Lam yadhuq ta'ama alfiqhi, huyo hajaionja fiqhi, aje tumfundishe fiqhi. Kwa hivyo kufeli tuliko nako leo, hatuna shule, hatuna vyuo vikuu. Billahi alaik, ni mashia wangapi Tanzania wanabeba PhD? Idadi yao haizidi idadi ya vidole, Sheikh. Wanaobeba masters, wafuasi wa Ahlul Bait. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutokuijua na kuiachilia mbali nadharia ya wilayatul faqih. Mwisho na kabla ya mwisho, nataka nigusie kanisa Katoliki. Nani anapinga nguvu za kanisa Katoliki hapa Tanzania? Nani? Nani anapinga? Nani anapinga nidhamu, silsila inayoanza juu mpaka chini, mpaka kigango, vigango, mtaa ya kanisa Katoliki? Nguvu yao na uwezo wao ni kwa sababu ya taratibu ya wilaya waliokuwa nayo. Nadhania mmefuatilia juzi kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hii, aliyekuwa rais wetu wa nchi hii ya Tanzania ambaye tumemzika siku chache zilizopita kijijini kwake. Nadhania mlifuatilia pole alizozituma kiongozi wa kanisa Katoliki duniani na zikasomwa katika ardhi ya Tanzania. Yaani kiongozi wa kanisa Katoliki duniani yuko Vatican, msiba unatokea Tanzania, habari hizo anazo. Hili ni jambo kanisa Katoliki wameliiba kwa Waislamu, kwa sababu ni nidhamu iliyoko ndani ya Quran na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nidhamu hii wameichukua kutoka kwenye taratibu za Kiislamu. Narudi kwenye historia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi yuko Madina, anapata habari za kifo cha Najashi. Najashi aliyoko Ethiopia, aliyoko Afrika, anatamka kalima akiwa yuko Madina kuhusiana na kifo cha Najashi. Leo utaratibu huu uko wapi? Ni kwa sababu mmejitia kamnazo, mmejifanya wilaya hamuitaki, kiongozi hamumtaki, na badala yake mkawa na nadharia ya viongozi ambayo si nadharia ya Uislamu. Mwisho, Mashia Tanzania, Afrika na duniani watafanikiwa na watashinda na watakuwa na nguvu na watafanya mambo ya maajabu na wataudhihirisha Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad watakapoamini kwamba wanahitajia baba wa umma huu. Mwisho ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wa ali siku ya Ghadir, alipomtawalisha Ali bin Abi Talib, akamuombea Mungu, akamwambiaje? Allahumma wali man wala, Mungu yoyote atakayekuwa na Ali, Mungu kuwa naye. Na billahi alaikum, yoyote atakayemtanguliza Ali akamfanya ni kiongozi na uongozi baada yake yeye, na akaiweka mbele nidhamu ya wilaya, basi Mungu lazima awe na yeye. Tulipomkamata Ali kwenye ardhi ya Tanzania, tulipomkamata Ali tukamtanguliza mbele na wilaya tukaiweka mbele, leo nani hakiri mabadiliko makubwa yaliyotokea kwa mashia kwenye jamii ya Watanzania?
Leo ushia wapi haupo? Wapi utaukosa ushia? Leo Wakristo wa Tanzania wanatambua madhhab inayoitwa Shia. Serikali ya Tanzania akiwemo Mheshimiwa Rais wa nchi hii anajua wako Shia Ithna Asharia. Vyama vya upinzani, sitaki kutaja siri tu hapa, vyama vya upinzani vimekusha leta barua hapa. Muungano wa vyama vya upinzani, naomba mnisikilize kwa makini, alafu mniambie wilaya haijafanya kazi, alafu mnijie na fitna wilaya inacheza cheza. Natoboa tu leo. Uongozi wa vyama vya upinzani umeleta barua kwa mashia miaka kadhaa, unataka ukutane na uongozi wa mashia. Hili shekhe lilikuwa halipo. Kwa nini limepatikana? Kwa sababu ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma wali man wala. Yoyote atakayekuwa na Ali, atakayekuwa na wilaya, ajue atasimama, walau kariha almushrikun. Hata kama kuna watu watakasirika, wilaya lazima isimame.
هيهات منا ذلة.
Historia ya mashia Tanzania kutoka ushia umekanyaga nchi hii kabla ya uhuru na baada ya uhuru, haijawahi viongozi wa mashia kualikwa katika ikulu Magogoni pale. Leo viongozi wa mashia wamealikwa kwenye ikulu na wakakaa na kiongozi wa nchi hii. Yote ni baraka ya wilaya na kuwa chini ya mwamvuli wa kiongozi, sio viongozi. Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahullahu wa raahu salawat. Kwa hiyo yoyote aliyekuwa dhidi ya wilaya, yoyote anayepiga vita wilaya, yoyote anayefanya sai wilaya isisimame, isiwe na nguvu, isambaratike, ajue anajisambaratisha yeye mwenyewe.
صدقوه الصلوات.
Unapoipiga vita wilaya, unampiga vita Mungu, unampiga vita Mtume, unawapiga vita Ahlul Baiti, lakini unampiga vita Al-Imamu Al-Khamenei, lakini unaipiga vita ofisi ya Al-Imamu Al-Khamenei. Hivyo vita vyake utashindwa na utadhalilika, kwa sababu hauko na Mungu, hauko na Mtume, hauko na Ahlul Baiti, hauko na waliyu amri almuslimin. Mwisho, na waomba mashia wa Tanzania, lakini hususan mashia wa Kigogo na wafuasi na watumishi wa Imam Sadiq alayhi salam, na kila ambaye yantasibu ila hadhihi almajmua, na kila ambaye ni mwenzetu, awe na wai, awe na uelewa, awe na ufahamu, awe na utambuzi wa mambo, ajue kutofautisha watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kulipiga vita jambo hili. Hawa ni maadui. Wawe na uelewa na utambuzi kwamba yoyote ambaye analipiga vita jambo hili la wilaya, hataki jambo hili lisimame, huyo hayuko na wilaya.
Leo maendeleo haya tuliyokuwa nayo hapa yameletwa ni nani? Yameletwa ni wilaya, Sheikh. Hapa Kigogo hii kabla ya mwaka 2009 juzi, hapa palikuwa ni pori Sheikh, hapa palikuwa ni ziwa. Leo kwa baraka ya wilaya pamesimama hauza, sio hauza moja, hauzat. Kwa baraka ya wilaya pamesimama husainia, pamesimama kumbi. Leo mashia wanaweza kufanya harusi hapa, wanaweza kufanya maulidi hapa, wana vitu vingi, majiko ya kifahari yako hapa, ofisi za kifahari. Leo tunaswali katika msikiti ambao kama nitakuwa sikosei unao uwezo wa kukusanya zaidi ya watu 1000. Zaidi ya watu 1000 kwa mara moja wanao uwezo wa kuingia katika msikiti huu. Anapopatikana mtu akaupiga vita msikiti huu, akawa kinyume ya msikiti huu, akafanya harakati msikiti huu usisimame, huyu hajakuwa mwenzetu. Napenda niwatahadharishe wana Kigogo, mashehe, walimu, watumishi, wawe na wai, wawe na uelewa, wasije wakawatawalisha watu ambao malengo yao ni kuliharibu hili jambo, na wakawaacha watu ambao wana nia nzuri ya kulisimamia hili jambo. Wasije wakawatanguliza watu ambao ni nembo ya uharibifu kwa hili jambo. Ni makosa makubwa watakuwa wameyafanya dhidi ya wilaya. Na mimi nawaambia, Imam Khamenei hatokuwa na wao, Al-Imamu Al-Hujja hatokuwa na wao, maimamu hawatokuwa na wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hatokuwa na wao. Mwisho, matunda haya yaliyopatikana ya wilaya kwa muda mchache yaenziwe, sio yapigwe vita, yatunzwe, yalindwe kwa hali na mali. Tulipofikia leo, tumefikia mahala pakubwa. Nataka niwaambieni siri moja. Juzi hapa kwenye kifo cha Mheshimiwa Rais, sio mwaliko mmoja, imekuja mialiko hapa ya kwenda kumuaga Mheshimiwa Rais aliyekuwa rais wa nchi, na zikatengwa nafasi zetu kama mashehe wa Kishia kwenda kumuaga rais. Hili sio jambo la kupigwa vita, na sio jambo la sisi kuungana mkono na wale wanaolipiga vita, kwa sababu tutaingia katika gurupu la waliofeli, na hatutaki tuwe katika gurupu la waliofeli. Mwisho, na wakumbusheni misafara ya mikoani. Nakumbuka mashekhe wamewahi kusafiri msafara wa tablighi kwenda mmoja wa mkoa. Walipofika kule wakaonana na shekhe na katibu wa BAKWATA, nadhani ilikuwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Katibu wa BAKWATA aliwakaribisha mashekhe wa Kishia akisema, nyinyi hapa na wakaribisheni kwa hali na mali. Kwa nini? Kwa sababu kule Dar es Salaam nyinyi kila siku mko na mufti wa nchi, mko na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mko na viongozi wetu wa juu wa Baraza Kuu la Waislamu. Kwa hiyo hapa Kilimanjaro ni kwenu, kaeni kwa raha na amani. Haya yaenziwe, yatunzwe, sio yapigwe vita. Na tuwe na wai, nani anayelipiga vita hili jambo tujiepushe naye, na nani analiunga mkono jambo hili na yuko na sisi, ili kuwa naye na kumwombea Mungu kwa taufik.
Naomba kwa mazungumzo haya nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku ya Ghadir na kwa baraka ya siku hii ambayo wilaya ya Ali ibn Abi Talib imetangazwa duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako Mungu, kwa miaka michache Mashia walikuwa hawajulikani hapa kwa miaka mingi, walikuwa hawatambuliwi kwa Wakristo wala kwa Masuni wala kwa watu wasiokuwa na dini. Mungu, kwa baraka ya wilaya umeweza kuunyanyua ushia, leo unaweza kujifaharisha popote na ukajisema ni Shia. Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, taufiki hii uendelee kuibakisha katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwezo huu uliotupa Mungu ulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, yoyote ambayo nia yake ni kuisambaratisha wilaya na kuichafua wilaya, Mwenyezi Mungu mchafue yeye kabla hajaichafua wilaya. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye malengo yake ni kuidhalilisha na kuidhoofisha jumuiya yetu ya TIC iliyopiga hatua kubwa, ya Rabbi tunaelekea kwako siku hii ya wilaya, yoyote atakayekuwa dhidi ya jumuiya yetu hiyo, Mwenyezi Mungu afeli na wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anafanya sa'i na harakati zozote kuidhoofisha Hauzatul Imami Sadiq, vyovyote awavyo, Mwenyezi Mungu usiwe naye kuwa adui yake. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye malengo yake ni kutaka kuliharibu jambo hili la wilaya, ya Rabbi usiwe naye hata siku moja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala alwilaya wa alaina wa ala kafati almuslimin farij ala alwilaya wa alaina wa ala kafati almuslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات 3 مرات على حب الولاية والإمام الخامنئي بأعلى أصواتكم.